Naibu Rais William Ruto ameahidi kuwa serikali yake itajenga viwanda 23 vya kutayarisha maziwa katika kaunti ya Kiambu katika siku 100 za kwanza mamlakani iwapo atachaguliwa kuwa rais kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu. Wakati wa ziara zake katika kaunti za Kiambu na Murang'a, Ruto alisema viwanda 7 vya maziwa katika kaunti ya Kiambu havitoshi kuwahudumia wafugaji wa eneo hilo.
Kikosi cha Kenya Kwanza leo kimeandaa kongamano la kiuchumi katika kaunti ya Kiambu kabla ya kuelekea kaunti ya Murang'a kwa mikutano ya kisiasa. Katika kaunti ya Kiambu, viongozi hao walioandamana na naibu rais William Ruto waliwapuuzilia mbali wapinzani wao wa kisiasa katika azma yao ya kukabiliana na ufisadi.
Nani hajui wezi wa KEMSA? Hii barabara nimewambia Eastern Bypass imekuwa procured not by a tender committee but by NIS. Tangu lini NIS ikakuwa ya kufanya tender? Hao watu wamefanya hivyo wako kwa hii serikali. Ingawashike leo, kwani ni kesho?
It is the wearer of the shoe who knows where it pinches most. Ni kweli. Kwa hivyo nyinyi ndio mnakuja mnatuelezea kiatu inauma wapi.
The elections that are coming up are not an election about just William Ruto ama Raila na wengine. They are an election between Kenya moving forward differently or us remaining in the same place.
Kulingana na viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza, muungano huo ndio unaofaa zaidi kutokomeza ufisadi na kuimarisha ustawi wa kitaifa.
We have an agenda for you. Partner with us, trust us, work with us, let's succeed together.
Tukichukua serikali tuweze kuweka maanani pesa ya biashara igawiwe kulingana na wingi wa Wakenya.
Tunataka tupunguze yale madeni, tupunguze VAT, tupunguze tax kwa fuel, tupunguze bei ya stima, tupunguze bei ya chakula kwa uchumi ambao unasimamiwa vizuri na serikali ya Kenya Kwanza ya Mheshimiwa William Samoei Ruto kama Chief Hustler.
Naibu Rais William Ruto amesema iwapo atachaguliwa kuwa rais, serikali yake itapunguza gharama ya uzalishaji wa kahawa, maziwa na majani chai na pia kufufua viwanda vilivyokwama katika kaunti ya Kiambu.
Within the first 100 days, we will eliminate all hurdles and we will bring the 23 milk coolers for the people of Kiambu.
Excellency, the cost of food prices that is concerned to you and all of us and the people of Kenya, a lot of work is going on so that you have the proper advice, you have the proper interventions.
Muungano huo baadaye ulizuru kaunti ya Murang'a kupigia debe manifesto yake ya kuwapa uwezo wa Kenya wa tabaka la chini. Viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza walisema ukabilianaji wa umaskini humu nchini ni wajibu wa pamoja wa watu wenye uadilifu.
Kama wewe hauna mpango, sisi kama Kenya Kwanza tuko na mpango ya hawa vijana magraduate, wengi wao hata wameacha ajira, wameenda kujiajiri.
Muungano wa Kenya Kwanza imewaahidi wakazi wa Kiambu kwamba ikichaguliwa katika uchaguzi ijayo haitabadili ahadi zake. Irene Mchuma Udim, Darubini ya Channel 1 katika kaunti ya Kiambu.